Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni tukiwa na Mr. Kingo. Lakini leo mtatuiria radhi kidogo, tuna mvua pia, kama sauti zetu hazitosikika kwa sababu nje kuna mvua kubwa sana, na tumefanya kipindi hiki tukiwa tuko ndani. Kwa hiyo nje leo kuna mvua kubwa sana na tuko na Mr. Kingo. Stori ya mwisho tuliishia pale walipokubaliana na jamaa kuhusu dili la kwenda kufanya kazi ya ujambazi au kazi ya uwizi, ndipo pale tulipoishia. Tuendelee Mr. Kingo.
Naam. Basi bwana, ndugu yangu alivyoniambia kwamba bwana, kutokana na hapa South Africa, kama utakuwa unafanya biashara ya kuuza matunda, kwa kweli unaweza ukapotea na utachukulia muda mrefu sana kwa kweli. Kwa hiyo mimi bwana, kazi ninayofanya mimi ni kazi ya ujangili, ujambazi. Kama kweli ndugu yangu utaweza kufanikisha, basi kweli au sio bwana, unaweza kutoka. Usione wabongo wamerudi kule kuja kutengeneza majumba Tanzania, au wapopo unavyowaona hapa wanaendelea mipango yao, yani mipango yao hapo ndio hivyo, wa Burundi nani. Kwa hiyo ndugu yangu Kingo, kama utaweza kunifuata nyayo zangu, basi kweli tutafanikisha. Kwa hiyo unasemaje bwana Kingo? Nikamwambia bwana, basi kama ni hivyo sawa, hamna shida, basi hamna tatizo. Kesho inabidi twenzetu Rostonville. Rostonville kwa sababu kuna sehemu ambayo tayari nishatega mitego, kuna jamaa ameshaniletea mitego, nyumba mzuri tu ya kwenda kupiga. Kwa hiyo inabidi mimi na wewe kesho twende. Basi ilivyobidi kesho yake yule bwana akanipitia pale mjengoni. Alipokuja akaniita, akaniambia bwana, ndugu yangu twenzetu kazini, ila wale wenzangu wale walionipokea kwa kweli hawakujua mimi nakwenda wapi, lakini mimi ikabidi nitoke na jamaa tukatoka pale tukaelekea kwenye gari, tukapanda kwenye gari, lakini mimi sipajui tunapokwenda, lakini kwa sababu nishamwamini jamaa wangu alivyoniambia kwamba bwana, lolote litatokea wewe ni mimi tu utafanikisha kweli, basi mimi ikabidi nifanikishe, nimfuatilie yeye kweli.
Mchomoke.
Tulipopanda gari mpaka nje ya mji, kufika nje ya mji tukateremka, bali tulipoteremka tukapiga kama hatua 20, akanielekeza akaniambia, bwana, unaiona nyumba yenyewe ndio ile pale, nyumba yenyewe liko na rangi nyeupe na blue, alafu ni fleti mbili. Unajua nyumba za kule nyingi zilikuwa fleti moja moja na nyingi fleti mbili, hizi ndefu ndefu zilikopo kule Jozi kule, kwa sababu ni nje ya mji, yani mabosi ndio walipo huko. Jamaa ananiambia matajiri wengi wanafanya kazi mjini huku ndio wanapoishi. Jamaa ananiambia ah, basi ndugu yangu fresh, lakini mimi hapo nakubali kufanya kazi, lakini roho inanidunda kwa sababu sijawahi kufanya kazi zile. Lakini nikaona da, kwa sababu jamaa wangu ameshaniambia kwamba kuna mafanikio, basi inabidi tu na mimi nikubali. Nikaona nijiingize tu kwenye hii kazi, labda na mimi naweza nikafanikiwa. Basi jamaa tulipokwenda akaniambia, bwana wewe simama hapa, hatua moja. Jamaa akaenda kwenye mlango akaangalia huku na huku, kweli akabetua, akatoa silaha zake, kwa sababu alikuwa na silaha zake, ile michomoko ile nani fulani hivi michongo, hata huku mara nyingi kama ile ya nani ile spring ya gari ile nani ya ku nani tairi ile tairi ile alikuwa nayo ile jamaa, kwa sababu sio ndefu, kwa sababu ile begi lake alovaa ile alikuonekana kwa kweli, na mimi nilikuwa sijaona vifaa vyake.
Mm. Tairiva kama Tairiva. Yeah. Mm.
Alikuwa mwe ndani kuna bisibisi, koleo na ile Tan River.
Mm.
Basi akafanya ilivyoingia pale, alipomchungulia kwa mbali akabinjua tu, alipobinjua mara jamaa akanipigia mbuzi njoo. Unaona bwana, kweli tulipoingia ndani kuna ile nyumba tukaingia sebleni. Kuingia sebleni kweli natetemeka. Unaona bwana?
Mm.
Jamaa akaniambia simama hapo hapo, akaingia tena chumba cha pili akabetua tena kwa kutumia ile ile.
Mm.
Mlango ukawa wazi.
Mm.
Mlango ulipokuwa wazi, basi jamaa akaniambia bwana, humu ndani sasa tunachokifanya hapa, wewe pekua kila sehemu, chochote unachokiona kinani, pesa nini, niambie. Umeona bwana, kweli mimi huku na nani na chakua chakua, lakini huku naogopa. Na chakua chakua na sasa jamaa kati ya kuna nani mimi kusema kweli mule ndani sikuona kitu ambacho chochote ambacho kama pesa nini, kwa kweli sikuona vitu hivyo.
Cha maana.
Umeona bwana, ila mule ndani kulikuwa kuna TV, maviatu nini. Sasa jamaa akaniambia bwana, sikiliza, humu ndani bwana mali humu bwana hakuna. Kwa hiyo tunachokifanya hapa tuchukue ma TV yote haya. Akafungua nani shuka kubwa, tukaweka vile nani yale ma TV na kila kitu nani takataka karibia nyingi tu, maviatu yote. Akasema haya funga. Kwa hiyo tukafunga pale mara moja. Umeona bwana, kufunga. Akaniambia sasa hapa ndugu yangu, bila kushangaa, yani tulitumia kama dakika 15. Akaniambia bwana jamaa, sasa hapa inabidi tufanyeje? Hapa inabidi sasa tutoke kwa haraka tu, kwa sababu haya mambo yanatakiwa Tusinani kwa sababu tumeshakosa, ananiambia yeye, lakini tumeshakosa. Umeona bwana. Sasa kumbe bwana sisi hatujui hili na hili. Nanyanyua ule mzigo kwa sababu mizigo tulifunga miwili. Nanyanyua ule mzigo wa kwanza na upeleka nje, wakati yeye anapeki vitu vyake kwenye begi. Umeona bwana, kumbe kuna nyumba ya pembeni kulikuwa na bibi mmoja ambayo wa Kizulu nene nene, yani yule bibi freti ya pili. Umeona bwana. Kwa hiyo yule bibi kumbe alikuwa anatuona wakati tunafanya vile vitendo pale. Kumbe yule bibi alishapiga nani simu polisi, na kule South Africa kuna street inakuwa na gari mbili za polisi.
Simu
Umeona, washatoa mzigo wa kwanza, tunataka niende kuvuta mzigo wa pili, maana gari za polisi mbili zimeshaingia pale. Umeona bwana, wa polisi wanakuja chapu pale, tukataitiwa. Umeona bwana, mimi na yeye yani mko chini ya ulinzi. Jamaa ule akapigwa ngumi kali pale kwanza, na kile jamaa sasa alipopigwa zile ngumi akachukua kile kibegi akakifanyaje, akakitupia kwa ndani, kile ambacho chenye nani, chenye silaha kile, silaha zote zana zile za kazi, akatupia, akamwambia ah, huyo katupa nani, yule mwenzake yule, anamwambia basi nani, kwa sababu yule mshikaji wenyewe alikuwa kwanza na rasta ndefu, huyo rasta akatupa hapo nani hiyo nani ana jamaa kibegi kile kibegi kikachukuliwa pale mara moja.
kile silaha zana zile. Kibegi kile.
Kilivyochukuliwa kile kibegi, jamaa akakivaa, ukivaa basi ile piga ngumi, mimi mwenyewe nikapigwa ngumi nikafleti kabisa. Kufleti pale jamaa ikabidi waseme, kwa sababu kulikuwa na gari mbili hizi nani hizi nini zinaitwa hizi kama taxi, gari zao zinaitwaje hizi? Hizi gari za kisauzi kidogo kweli zimenitoka jina. Umeona bwana, BM. Umeona BM mbili. Umeona bwana, akapiga simu mara zikaja gari tena mbili hizi nani hizi hard body. Umeona makuja zile hard body, wakachukua ile mizigo wakatuambia tuweke, tukaipachika kwenye ile gari, na mimi nikapigwa pingu na jamangu akapigwa pingu, tukaingizwa kwenye ile hard body. Umeona bwana, kuingizwa kwenye hard body, gari ikawa sasa inaelekea. Mimi maskini ya Mungu natetemeka, sijui inaelekea wapi, na jamangu anani please tu pale, tuko wawili yani kwenye gari. Umeona bwana, ananiambia mwanangu usiwe na wasiwasi, haya kawaida, mimi mwenzio nishapata majanga makubwa yani. Umeona mimi machozi yananitoka, sio kwamba labda na nani, machozi yananitoka nalia yani. Anaambia ndugu yangu usilie, futa machozi bwana. Yani haya ni ya kawaida, na mimi mwenzio yani South Africa naijua vizuri, na hapa kesho tu tutatoka, wala usiwe na wasiwasi. Hamna kesi hapa. Umeona bwana. Sasa mimi kutokana na kesi ninavyoijua kwamba mzigo mtu unapokamata nao ni lazima ndio kidhibiti. Utaniambiaje kwamba kesi kesho tunatoka? Tunatoka kivipi? Kwa hiyo machozi akawa anazidi kunitoka kwa kweli. Umeona bwana, kweli gari mpaka kituo cha polisi. Tulipofika kituo cha polisi tukashuka pale na ngumi kali, pigwa ngumi kali, kuingizwa pale nani mapokezi, tukakuta maskari wengine pale, tukakabidhiwa, tukaandikishwa pale kweli, tukaingizwa nani lock up. Kuingizwa lock up. Sasa namwambia ndugu yangu, yule jamaa wangu alikuwa anaitwa Mudi, alafu ni mtoto wa Arusha, ndo ananiambia kumbe yule alitokea Arusha, kwao ni Arusha. Umeona bwana, ndo aanza kunadisia, ananiambia bwana, ndugu yangu bwana, hii kesi wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu Watanzania mwe tulikuwa wawili tu, lakini tuliwakuta mataifa mbalimbali walikuwa kama 10 kwenye ile lock up. Akaniambia ndugu yangu usiwe na wasiwasi, hii kesi kesho tu tunatoka, wala usiwe na wasiwasi. Alafu ndo ananiambia bwana, yule tulimuibia pale yule ni Mkenya. Umeona bwana, ananiambia yani yule ni foreigner mwenzetu, ni Mkenya, kwa hiyo hii kesi itakuwa rahisi. Umeona bwana, kwangu mimi, kwa sababu kama tungempigia mtu, tungemuibia mtu ambaye wa hapa hapa mwenyewe mzaliwa hapa South Africa, kesi itakuwa kubwa, lakini kwa sababu ni foreigner mwenzetu hakuna kesi yoyote, usiwe na wasiwasi Kingo, yani kesho tu tunatoka. Basi mimi kweli nikawa nafuta machozi, roho inaniuma, da itakuwa vipi? Kweli tukakaa pale kwa sababu tulikuwa tumekamatwa muda kama saa 12 hilo tukio jinsi lilivyofanyika. Umeona bwana, tulipowekwa pale sasa namwambia ndugu yangu, sasa kuna mtu yoyote ambaye anaweza akatufuatilia? Akaniambiaje, mimi na watu wengi watakuja kunifuatilia, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Umeona bwana, kweli akawa na nani, kwa sababu jamaa kweli ni jinsi nilivyomuona jamaa kweli ni janja, afu yeye pale ana miaka 20 South Africa. Kusema kweli jamaa ni kweli mwenyeji, na ameniambia ameiba sana, yani sio mgeni kwa kuiba. Umeona bwana, jina lake la utani anaitwa Kipanga. Umeona bwana, lakini jina lake asili ni Mudi. Umeona bwana, kwa kweli watu wengi wanamjua pale South Africa. Basi jamaa akaniambia kwamba bwana Kingo, wewe tulia. Kweli ilipofika ile mida saa 12 kweli ikabidi kuna askari mmoja akaja akawa anaongea naye yeye. Umeona bwana, wanaongea bwana, anamwambia kwamba bwana, hii kesi hapa sisi hatutaongea na nyinyi mpaka mwenyewe aje, kwa sababu tushampigia mwenyewe na mwenyewe anafanya kazi Katoni Center.
Carton Center ni duka moja kubwa sana liko Johannesburg pale. Hakuna mtu wote mtu wa Johannesburg anakosa kulijua hilo duka. Alafu jamaa pale ndo Superman pale. Mtu mkubwa sana. Huyo jamaa mwana kile chumba tulichoenda kumnani pale, kumvunjia. Umeona bwana, kweli imekaa mpaka saa 4 kamili. Ilipofika muda saa 4 kamili jamaa kweli akaja. Umeona bwana, kuja jamaa akaulizia, akaambia bwana, watumia wako hapo, ngoja tufanyeje, tuwalete waone walokuvunjia. Hey, jamaa tulipotolewa kwa nani pale, alipomuona tule Mudi, jamaa alilia vibaya sana. Akawa analalamika, anasema hata wewe Mudi unaniibia mimi, wewe unijui mimi. Kumbe yule bwana wanajuana vizuri sana. Bwana nani bwana Kipanga na yule jamaa.
Kipanga ya Mudi. Ya jamaa wewe.
Unaona bwana, wanajuana vibaya sana, namjua vizuri sana. Kumbe anaendaga mpaka kuchukua hela kula kwa yule jamaa. Ila jamaa anamjua kwamba wale ndio wezi wa South Africa, najua yule folena. Anaambia wewe kweli unakuja kuniibia mimi wakati mipango mingi tuna nani? Umeona bwana. Sasa jamaa anamwambiaje? Mimi bwana, kusema kweli sijaiba mimi, aloiba huyu, anamuelekeza sasa. Mimi aloiba ndio huyu. Mimi nilifika pale nikamkuta huyu tayari kashafanyaje? Kashavunja. Kwa hiyo mimi ndo nafika na kumuulizia kwamba bwana wewe hapo umevunjaje? Mara polisi wanakuja ndo wanatukamata wote. Umeona bwana, lakini alovunja ndio huyo, sio mimi. Jamaa anasema hapana, sio kweli. Umeona bwana, wewe ndio unanijua meshini zangu na unajua mimi ninapoishi. Huyu hawezi kujua, wewe ndio unani. Kwa hiyo akaniambia bwana Mudi, tutakwenda sambamba mimi na wewe hii kesi. Yaani tutakwenda sambamba na mimi na wewe hii kesi, mwisho wake nitajua mimi. Umeona bwana, kweli yule jamaa kweli alipomaliza kulia pale, mapolisi wakamplizi kweli kwa macho yetu. Jamaa akasema basi warudishe ndani lock up. Umeona bwana, jamaa yule akafanyaje? Akaondoka. Alipoondoka yule jamaa, basi polisi wakaja akasema bwana, nyinyi hii kesi mpaka sasa hivi mmepanga vipi? Kwa sababu yule jamaa vitu vyake hajachukua, kwa hiyo mnaamua vipi? Umeona bwana, yule jamaa akasemaje, bwana mimi inabidi naomba simu nimpigie jamaa yangu, huyo jamaa yangu atakuja hapa, atakuja na fedha, naomba hii kesi tuiblock hapa hapa, yule pale mimi ni ndugu yangu, hivi vitu akivichukua hamna kesi. Umeona bwana, mimi kwa kweli nilikuwa nalia sana mule ndani. Nikamwambia bwana Mudi, naomba ufanye kila jitihada, naona bwana mimi niweze kutoka kutokana na haya maisha ya hapa, mimi bado ni mgeni na bado nataka maisha yaendelee kwangu mimi. Na kuomba sana jitahidi kwa hilo. Nikawa na mplizi sana jamaa. Jamaa akaniambia basi ngoja kesho ifike tutafanya lolote. Kweli kwa usiku ule ule yule Mudi alipiga simu kwa kutumia pale pale wale mapolisi. Umeona bwana, akawaita jamaa zake wawili walikuja. Hao jamaa ni wezi stadi wa pale South Africa. Mmoja alikuwa anaitwa Bolingo Ngoma, lakini sasa hivi ni marehemu. Huyo jamaa ni mkubwa wa majambazi, alikuja pale. Baada ya kuja pale akamwambia bwana, mimi bwana tulienda kumpiga Mkenya na Mkenya vitu vyake hajachukua. Kwa hiyo bwana naomba mnisaidie. Yule jamaa akasemaje, bwana basi hamna shida kwa sababu nyinyi wote ni Watanzania, sisi tutajua jinsi ya nani yule jamaa kumfuata na kuongea naye. Kweli mimi nikawa kidogo roho yangu imekuwa kama imeridhika kwa kuona kwamba wafuatiliaji wapo ile kesi. Basi kesho yake kabidi yule Bolingo akaja na yule jamaa. Umeona bwana, kuja na yule jamaa kufika pale kuhusu ile kesi, jamaa akasemaje, hii kesi mimi sitakubali, hawa inabidi waende jela. Umeona bwana. Da, kwa kweli nililia sana baada ya jamaa kusema mimi ni twende jela, lakini vitu vyake siku hiyo alichukua. Kweli tukaandikiwa nani petition ya kwenda jela. Jela moja inaitwa Sun City. Umeona bwana. Kweli tukafanya operation kwenda jela. Kweli na sisi tukaenda jela, mimi na jamaa yangu Mudi kwenda jela. Sasa kule nikamwambia bwana, ndugu yangu, unaona sasa ndugu yangu umenitia hatiani. Nilikuwa naishi na jamaa zangu Johnson Bagi, ukaniambia kwamba bwana maisha mazuri, umeona bwana nikufanya hivi, lakini umekuja kuniingiza kwenye utata ambao mimi sijaupenda, lakini haya sio maisha mazuri uliokuja kunileta. Akaniambia, akawa ni please tu bwana, haya ni maisha kawaida, usiwe na wasiwasi, tutatoka. Kweli jela tulikaa kusema kweli kama mwezi mmoja. Ulipofika mwezi mmoja, jamaa akatufuatilia. Kutufuatilia kweli bwana, ile kesi ikawa imeblokiwa. Umeona bwana, lakini waliofanya ni wale jamaa walimfuata yule jamaa, wa jamaa kama watano, watu wa bunduki wenzake walimfuata pale juu nani Carton Center, wakamwambiaje, bwana sikiliza bwana, wale watu wakienda mahakamani tarehe hii tunaomba uende ukaiblock kesi, kama hutaki sisi tunakuua. Sasa maisha yale pale, mtu ukimwambia hivyo kwamba bwana Maisha yako sisi tunakuwa na mtu bado ametoka kwao huko Kenya amekuja pale kutafuta maisha, alafu mwambie bwana sisi tutakuwa na yule jamaa watu wa pale anajua, akaona hii sio kesi kwa sababu wale jamaa wasijaniibia vitu, hajachukua vitu vimerudi. Kwa hiyo haina haja naona bwana kuing'ang'ania hii kesi.
Kuing'ang'ania kesi ya.
Kwa hiyo inabidi ya watu nifanyeje, nikaiblock kesi.
I block.
Kweli walipokuja mahakamani akablock kesi, akamwambia hakimu, bwana mimi sitaki kesi, naomba nani au sio bwana, hii kesi ishe. Umeona bwana, lakini kane wale kwenye yule nani alikuwa anatufuatilia pale, huyu nani acha hakimu, kulikuwa na nani anatufuatilia pale DPP, kama DPP alikuwa anafuatilia kesi yetu, kwa sababu alikuwa kila tukipanda mahakamani wanagewa landi 500.
DPP kama DPP. Eh. Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana, landi 500 ni hela nyingi kibongo bongo hapa, ni hela nyingi sana.
Mm.
Umeona bwana, alikuwa analipwa hivyo. Lakini sasa yule jamaa umeona alikuwa analipwa na wale jamaa watu wake wa mzee, watu wake wa bunduki wenzake, kwa sababu yule jamaa ana kikundi chake cha watu wa bunduki ambao wanasaidiana kusema kweli.
Akilipwa nani? Akilipwa nani? Ah. Ah. Ah.
Hicho ndio kitu ambacho
Sasa basi huyo atakuwa ni hakimu huyo.
hakimu, acha hakimu, wakili, yes, wakili.
Watakuwa wakili. Wakili.
Yeah, so DPP ndio yule ambaye anasoma nani, anasoma ile kesi.
DPP ambaye anayesoma ya. Huyo atakuwa ni wakili huyo.
Umeona DPP yule ambaye anatufuatilia, kwa sababu alikuwa anatufuatilia mpaka jela, anakuja kutuuliza, kwa sababu mara mwisho kabisa huyu alivyokubali mwenyewe huyu Mkenya alikuja kule akasema, bwana sikilizeni kesi huyu jamaa anaenda kuiblock hii, lakini kuna kuiblock inabidi katika nyinyi wawili nani atakubali kufungwa, kwa sababu mtu hawezi kuachiwa moja kwa moja.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana, inabidi wewe ukubali kesi, utafungwa na faini. Umeona bwana eh? Ukishafungwa na faini huyu mwenzio anaachiwa, kwa sababu wewe utamkataa, utasema hapana, huyu mimi alinisaidia tu kazi. Umeona bwana, lakini mimi ndo mwenye kesi, kwa sababu South Africa sio kama Bongo, yaani ukikamatwa na kitu ndo wewe chako. Kwa hiyo ukiwaambia bwana, mimi ndo nilofanya lile tukio, huyu nilimsaidia, basi wewe unaachiwa.
Kanisaidia tu eh.
Ndio sheria ya nchi ile. Wenzetu kidogo wameendelea kusema kweli. Umeona bwana. Kwa hiyo kweli jamaa alipokuja pale, umeona bwana, yule wakili alipofanya vile, umeona bwana, akatuambia basi mkija basi ndio hivyo, wewe utafungwa kwa faini, huyu ataachiwa mwenzako. Kweli siku hiyo ndo tukaenda mahakamani, kwenda mahakamani ndo siku ya kublock kesi kweli, na wale watu wa bunduki wote ndio waona walikuwepo pale, watu wameshiba, watu wake, sio mchezo. Na yule bwana kumbe ndo anamtegemea sana. Sema sasa nini alichokosea, walikuwa wanamwambia wewe kuna kazi ambazo unakuwa unaingia tofauti na wenzako. Umeona bwana? Yaani wewe unatakiwa sisi utusikilize kwa sababu wale ndo mabosi wake. Yeye kumbe anakuwa anazibia kazi zingine anapotaka yeye, kwa sababu jamaa bled bila wenzake kujua mishi zake tofauti, lakini zile kazi zinakwenda kimpangilio.
Anafanya yani bila wao wenzake yani. Mishe zake ni peke yake Kimpangilio yani.
Umeona bwana eh? Lakini yeye anatumia makosa kama group fulani.
Ina maana kama grupu hivi.
Kwa hiyo yule anakuwa anafanya nani zingine, kwa sababu ndo mtu ambaye wanamwaminia sana, basi anakuwa anajiiba sana. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa jamaa ndo hivyo kwa kweli, baada ya kusema kwamba bwana nikija mfanye hivyo, kweli Mungu akasaidia kweli. Tulipokwenda mahakamani siku hiyo mapema tu, ilikuwepo saa 4 tumeshaingia ndani ya mahakama, na kweli sisi ikawa kesi yetu ya pili. Umeona bwana, kweli tukaitwa pale, kuitwa kweli PP akasoma kesi, kusoma kweli ikaonekana kwamba huyu mmoja ana makosa, anatakiwa aachiwe, mwenye kesi ndio huyu bwana. Umeona bwana, bwana Mudi.
Ambao ndo nani sasa mwenye kesi? Ndo mwenye kesi.
Umeona bwana ambaye jina lake la utani ni Kipanga.
Kipanga. Ah.
Kipanga. Na hilo Kipanga amegewa kama unavyomjua Kipanga mambo yake. Kipanga ni ndege ambaye hatari sana. Umeona bwana, jamaa kazi anavijua vibaya sana.
Sana kabisa.
Umeona hata mimi mwenyewe aliponifungulia ile milango nilishangaa sana. Huyo jamaa hatari, akisimama tu mlango unafunguka. Kucha anaweza kafungua mlango.
Sasa.
Yaani kucha tu anaweza kafungua mlango ndugu yangu.
Hatari hiyo.
Huyo jamaa ni hatari kweli kweli. Umeona bwana.
Ehe, sasa baada ya kusoma kesi na hakimu
Sasa jamaa baada ya kusoma kesi, hakimu kusoma kesi kaonekana bwana Kingo anatakiwa awe huru kwanza sasa hivi, ila bwana Mudi inabidi aende jela miaka 2 na faini landi 200,000. Hela ki nani? Hela ki South Africa landi 200,000.
randi hela nyingi basi.
Hela nyingi, landi 200,000 sio mchezo kibongo bongo tukipiga mahesabu hapa.
Aha.
Umeona bwana, basi pale pale yule bwana, umeona bwana rasta zake, jamaa kwanza akaanza kulia. Mimi naachiwa pale, jamaa akaanza kutoa machozi kwanza.
Mm.
Mudi yani akaona da rasta kwa sababu mpaka hapa, afu zinaenda kukatwa.
Mm.
Umeona bwana, sio mchezo kwa sababu pale pale ile hela anatakiwa nani ilipwe pale, yule aweze kutoka pale pale.
Ah.
Kama hajatoka akienda jela kule inabidi nywele zifanyeje? Zikatwe zile.
Kwa hiyo Mudi akaanza kulia pale, akawa anakomea, jamani, hapa nataka hela hapa hapa jamani, toeni pesa chap chap hapa. Sasa yule Bolingo akamwambiaje, bwana, sisi tutakuachia kwanza hata siku tatu kutokana na mipango inabidi tuirekebishe kutokana na wewe mambo yako mnafanya bila ku. Mudi akawa analia alipoambiwa vile, unaambiwa machozi analia.
Sasa ikitolewa hela na maana hakatwi nywele au vipi yani?
Yani kama akitolewa pale pale, kama hela ikitoka, si anaachiwa pale pale na rasta zake, kwa sababu si ana mabusu, tulitoka mabusu.
Ah.
Kwa hiyo pale sasa si ashafungwa.
Ah. Ah.
Kwa hiyo unapofungwa unatoka kule mabusu unapelekwa sasa nyumba ya wafungwa, na utapoingia kule nyumba ya wafungwa utakiwi uwe na rasta, unatakiwa rasta kule, unaruhusiwa kipara. Hata jela za kwetu ukifika kule hata nywele zikiwa ndogo, lakini lazima utolewe kipara. Yaani ukiwa mfungwa wa kwanza lazima unyolewe na pala, yaani ndo sheria ya kifungo ukishafungwa. Hiyo ndo sheria. Kwa nchi yoyote nafikiri. Umeona bwana?
Kwa hiyo sasa baada ya hapo kupiga mayowe na kulia, ataka watu walipe randi 200,000.
Ehe. Anataka sasa ili 200,000 hiyo sasa. Sasa wale wenzie wale kina Bolingo Ngoma, watu wa nani mabunduki wanamwambia bwana wewe, sisi kutokana na mipango yenyewe hapa jinsi tulivyokuja, mipango sio, inabidi ukae kama wiki moja, maybe ndo tuje tukutoe kule, lakini hilo swala ni dogo, mradi kesi tayari ishakuwa okay, kwa sababu ushafungwa kwa faini.
Mm.
Jambo la raha kwanza hilo la kushukuru Mwenyezi Mungu kwanza, kwa sababu umefungwa lakini kwa faini, si hela ije ili utoke. Umeona bwana, ila jamaa analia, analilia nywele zake. Umeona bwana, ya jamani, itakuwaje nywele zangu hizi zitaenda kukatwa kule hivi na hivi. Umeona bwana, mimi kipindi hicho tayari nishafunguliwa pingu, niko pembeni na Tweta. Nasema da, hii kweli hii ya maisha haya, nikitoka hapa mimi haki ya Mungu itabidi niombe nani, niombe hata nauli hawa jamaa wanichangie, nipande kwenye basi nirudi nyumbani. Ni haya maisha hapa mimi hapana, sio maisha haya. Kwa sababu nilipotoka tabu mpaka ninapoingia mpaka sasa hivi sioni chochote.
Faida yote uioni.
Faida yoyote sijaiona mpaka sasa hivi kusema kweli. Nimefika South Africa lakini sijaiona faida yake mpaka sasa hivi.
Maana kufika na kufika, kwanza kwenda kuuza, kwenda kutoa zile karatasi, mara kwenda kutoa yale kinyesi, yani
Mkatasi, nani, nyesi, sijui kufanya hivi, kazi kibao kibao, mara sijui kupigwa, mara ni kuibiwa, yani kila kitu nimefanyiwa mimi.
ukajiona mkosi yani.
Umeona bwana, kwa sababu hayo ya nyuma tuyaache, tuyachukulie tu pale ya South Africa, tabu ninazopata, kwa sababu nimeingia South Africa nikaona kwamba sasa maisha yangu ni raha, lakini raha yenyewe sioni karaha.
Umelala, lakini mwisho wa siku inakuwa karaha. Yaani mshindo wa kwanza kwa ushaanza kukamatwa.
Sasa inakuwa maisha gani haya? Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu hapa nikiachiwa niwaombe hao bwana wakubwa hawa wanipe tu nani nauli, mimi haki ya Mungu nikapande hata gari nirudi nyumbani. Siwezi kuishi kwenye nchi yani maisha. Kwanza nitakufa dakika mwisho naona kwangu. Sio maisha haya. Basi kilichoendelea pale bwana, yule bwana kweli walivyomwambia ndugu zake kwamba sisi hatuna pesa. Umeona bwana, kwa hiyo bwana hapa next week tutakuja kukutoa. Jamaa akaanza kulia na kupiga makelele pale makubwa, watu wanamshangaa. Watu walichokifanya askari kama kawaida yao wakapiga ngumi nyingi, umeona bwana, katia pingu wakampeleka kwenye nani, kwenye kigari chao cha kabisa cha kwenda jela, kwa sababu ukitoka pale hawakurudishi tena lock up, unachukua moja kwa moja kwenye kalandinga.
Mm.
Umeona bwana.
Unaondoka.
Hiyo tena ni safari ya jela. Watu wote waliofungwa wanarudi jela, mabusu nani jela, kwa sababu gari zinakuwa tofauti, mabusu huku gari nyingine, wanaofungwa na gari nyingine.
Mm.
Umeona bwana, kweli mimi nilipokaa pale, umeona bwana, muda ulipofika mimi nikatolewa, jamaa zangu wakaniambia tulia pembeni. Umeona bwana, jamaa walichokifanya wakaenda wakanunua pale mikate mikate nini kila kitu, zawadi zawadi nyingi, wakampa jamaa, wanampa zawadi nini, wanaona magani, jamaa akatupa kwa hasira. Umeona bwana, akakataa zile zawadi zote. Umeona bwana? Basi jamaa wengi akasema bwana, huyu kakataa, huyu ndugu yetu ametoka jela sasa hivi ana njaa hapa alipo, basi hivi vitu tumpe yeye mwenzetu. Basi chukua bwana, wewe kama nani, basi wewe nenda jela, sisi sasa hatuji tena. Wakamwambia pale, wakamwambia bwana, sisi hatuji tena. Umeona jamaa akakasirika, wale jamaa zake.
Kwa sababu ile kitendo cha kutupa ile mikate.
Umeona bwana, kutupa ile mikate, vyakula na sio vyakula, majuisi, vitu vingi walinunua pale, vitu vya kwenda jela.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana. Lakini alivitupa na kweli vitu vikajichukuliwa vikatiwa kwenye gari na jamaa huyo Bolingo wamekuja pale na BM. Hiyo BM, hiyo gari unaotembelea jamaa, gari ambayo South Africa sio mchezo.
Mm.
Hiyo gari uigusi bwana. Hiyo BM wanaotembelea hao majambazi.
Ilikuwa BM ngapi hiyo?
Hiyo gari sijajua BM ngapi, yani BM ni gari moja hatari sana South Africa. Hiyo gari anatengeneza mwenyewe Mkaburu. Sio mchezo hiyo gari gharama yake.
Mm.
Lakini wanatembelea wale jamaa majambazi ndio vijana.
Ehe, sasa baada ya Kupakiwa kwenye karandinga na wewe kupewa ile mikate.
Na mimi baada ya kuingizwa mule na ile mikate yangu, jamaa mimi ndo nikaondoka nao.
Sasa pale uliondoka na yule jamaa au vipi yani? Mm.
Wale jamaa tukamwacha pale, sisi tukaingia kwenye gari. Kuingia kwenye gari, umeona bwana, jamaa akaniambia bwana wewe sasa tunakwenda kwenye gari, naambia wewe ndo unatokea wapi jamani kabisa, ndo niwape full story kwa sababu jamaa si walikuwa wanifahamu kusema kweli.
Mm.
Umeona bwana, ikabidi jamaa niwaelekeze, bwana wewe mwenyeji wewe wapi? Nikaelekeza mimi bwana mwenyeji Bongo sehemu fulani, au sio bwana, nimekuja na huyu mtu nimekutana naye pale merchandise Johnson Bag, na jamaa kweli aliniusudu tu mwenyewe ndo akanipa hizo story, na mimi kusema kweli ni foreigner, ni mgeni bado.
Mm.
Umeona bwana, nikamkubalia mshikaji wangu, twende tukapige kazi, na hii ndo kazi ya kwanza kusema kweli, sio kwamba baba hii kazi naijua au vipi. Umeona bwana. Kwa hiyo jamaa aliponichukua ndo mambo yametokea kama hivi. Akaniambia bwana, ndugu yetu, siku nyingine usiona kubali vitu kama hivi haraka haraka. Umeona bwana, unaona alokutokea. Kwa hiyo kama sisi tusingekufuatilia au kumfuatilia yule bwana, saa hizi ungekuwa wewe upo kwenye maisha ya utata. Umeona bwana. Kwa hiyo bwana, mimi naona mablaza hivi hamwezi kunisaidia, nikawa nawaomba yani hamwezi kunisaidia blaza, mkanisaidia hata tiketi ya kurudi nyumbani. Umeona bwana, mablaza akaniambia bwana, sikiliza, sisi kukusaidia sio kama tunashindwa, tunaweza lakini kibalia, kwa sababu wewe ushafika hapa South Africa, hatuwezi kukupa nauli haraka ukarudi. Umeona bwana, wewe jembe, sisi tutakutumia. Wananiambia hivyo, yani sisi wewe tutakutumia, wewe usiwe na wasiwasi na sisi. Umesema unakaa wapi merchandise? Sasa sikiliza, merchandise hamna shida. Umeona bwana, kule merchandise sisi na wewe kule hautakaa. Sisi tutakupeleka sehemu moja mji inaitwa Louisville. Louisville huko kuna jamaa zetu ambao mafuasi kama wewe ambao wanapiga kazi na sisi, ila wewe sasa hivi tutakuwa tunakupa kazi moja ya kwenda kuchukua bange Swaziland, unaleta hapa nani South Africa, unakuja kuuza bange za jumla jumla.
South Africa.
Umeona bwana, hizo kazi sisi tutakuwa tunakufuatilia, sio kazi za kwenda kuna nini. Baadaye kama utaamua mwenyewe hakuna shida, lakini hizo kazi tunazokugaia sisi, unakwenda bange nani Swaziland, tunakufanyia mpango, unatoka na mzigo, unakuja pale unafanya biashara vizuri, unarudi.
Za Mm.
Umeona bwana, hiyo hapo, hiyo ni vizuri zaidi yani, hakuna shida ndugu yetu. Yule wewe usiwe na wasiwasi naye, sisi wewe ni nasi tutamfuata tu wewe pamoja na Sila, kwa sababu yule ni jamaa yetu na jembe letu, ila usiwe na wasiwasi. Umeona bwana, kweli gari tulipofika mpaka Louisville, au sio bwana, tulipofika akaniambia bwana, hapo ndo nyumbani, na huko nao flat za chini, nyumba ambayo tulofika so juu. Umeona bwana, kweli tulifika, akaniambia bwana, hapa umeona hapa kuna jamaa wanne na utakuwa watano, utakuwa unalala hapa, unakaa nao hakuna shida yoyote.
Unakaa nao
Kweli wale jamaa tumekaa kama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Umeona bwana, jamaa wakabidi wamfuatilie kwanza yule Mudi jamaa yetu kule, wakamfuata jela. Umeona bwana, kweli walimfuata jela, wakamleta mahakamani, wakamlipia kweli, jamaa akafanyaje?
akatoka.
Akatoka. Umeona bwana, na alipotoka jamaa wakaja naye pale. Alipokuja jamaa pale, kuja pale na kishindo, oh, anakuja sasa ndo ananicompare, ananiambia je, unaona mimi na watu ndo ile kama ananipraise mimi nini, unaona mimi kwamba mimi na watu, wewe usio na wasiwasi.
Eh.
Umeona bwana, na wako tuko nao pamoja na sisi, kwa hiyo usio na wasiwasi. Nikamwambia bwana, sikutaka kumwambia kwanza kama jamaa ameniambia kitu fulani.
Mm.
Umeona bwana, nikaona nimwacha tu na mambo yake kwanza, umeona bwana.
Mambo yake.
Akawa sasa ndo ananipangia mipango mingine, bwana wewe sikiliza, hiyo ni bahati mbaya, tutafanya ananipraise tena kwamba tutafanya kazi tena, wewe usio na wasiwasi, hizo kazi ni nzuri tu wewe.
Mm.
Nikamwambia basi hamna shida. Kweli bwana, yule jamaa wa kuitwa Bolingo Ngoma, yule jamaa kweli ni mtu, jamaa ni mtu mmoja ambaye kwa sababu ana akili na mtu mmoja mwana nani kidogo ana uwezo.
Mm.
Umeona bwana, jamaa akaniambiaje, bwana sikiliza bwana, mimi ngoja kesho tunakwenda Swaziland. Umeona, siku ya kwanza tutakwenda, tutaenda kuchukua bange, nitarudi na wewe. Kweli jamaa tulipotoka pale siku hiyo tukaenda mpaka Swaziland. Ndo mara ya kwanza mimi naingia Swaziland.
Swaziland.
Swaziland nchi ambayo ipo karibu sana na South Africa.
Aha.
Umeona kinchi kidogo kile kinchi kama kisiwa kama unavyoona hapa na Zanzibar.
Mm.
Umeona kama kisiwa kile. Umeona bwana, tukaingia pale kweli katika watu wake, tukakutana na wazee ambao makamu mababu wa zamani. Umeona bwana, kweli wakaconnect nini mipango kuhusu bange pale, tukatoka na debe 10. Umeona bwana, za bange kale, madebe yale.
Za bangi madebe yale.
Umeona bwana, madebe makali sana. Umeona bwana, hizo tumezipakia kule kule nani Swaziland mashambani.
Mmezipakia wapi sasa?
Kuna mashamba kule. Umeona bwana, tumezipaki zile zimepekiwa na wale wenyewe wanapeki kila kitu. Umeona walipopeki Gari kaja ile gari yetu ile nani ile acha no Benz nini B.
Benz nini BM.